Katika wiki yake ya kwanza kamili madarakani, Rais Joe Biden azingatia kubadili sera nyingi za utawala wa Trump. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomary.
On this January.
Wiki hii ikiwa ni ya kwanza kamili madarakani, Rais Joe Biden ameweka wazi mpango yake kujishughulisha na janga la COVID-19 pamoja na uchumi, uhamiaji na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais Joe Biden aliingia madarakani Januari 20 na ujumbe wa kuunganisha nchi.
With unity.
Tukiwa na umoja tunaweza kufanya mambo makubwa, mambo muhimu.
Katika wiki yake ya kwanza kamili madarakani, Biden Mdemokrat amebadilisha sera nyingi zilizopitishwa na mtangulizi wake Mrepublican Donald Trump juu ya nishati, sera za mambo ya nje, uhamiaji na maeneo mengine, akitimiza ahadi nyingi katika kampeni yake. Lakini Senator Marco Rubio alielezea maoni yake yanayofanana na Warepublican wenzake wakati alikosoa kile alichokiita msururu wa hatua za kiutendaji za Biden.
We now have a president.
Sasa tuna rais ambaye anazungumza kama mwenye mrengo wa kati, lakini anatawala kutoka kushoto kabisa, na hatutaweza kukaa hapa katika kipindi hiki cha kufurahia matokeo ya uchaguzi na kutazama mambo haya yakitokea.
Baadhi ya wachambuzi wanasema vitendo vya Biden vinaashiria kwamba utawala wake utafanya mabadiliko magumu kutoka kwa urais wa Trump.
It's a signal of really moving in a
Ni ishara ya kusonga mbele kwa mwelekeo tofauti na utawala uliopita, na ni wazi kwamba hiyo haitakuja bila kiwango fulani cha mgawanyiko. Lakini pia kuna kura kadhaa za maoni ambazo zinaonyesha kwamba sera hizi nyingi ni maarufu.
Mfano mwingine ni agizo la Biden linaloruhusu watu wa mapenzi ya jinsia moja kuingia tena katika jeshi la Marekani. Asilimia 70 ya Wamarekani waliunga mkono jambo hilo katika kura ya maoni ya Gallup mwaka 2019. Wanaofuatilia masuala ya rais wanasema wito wa Biden wa umoja na hatua zake za awali za sera unafanana na njia iliyochukuliwa na rais wa zamani Barack Obama ambaye aliingia madarakani wakati wa mzozo wa kifedha. Wanasema Biden anakabiliwa na mizozo tofauti, janga la COVID-19 linaloelezewa limeshuhudia vifo vya zaidi ya Wamarekani 400,000 na uchumi ulioharibika. Ikiwa historia inatoa mwongozo, basi Biden ana safari ngumu mbele yake. Biden anasema anaunga mkono kesi ya pili ya kumshtaki Trump ambayo inapaswa kufanyika katika Seneti Februari 9. Bunge lilimshtaki likidai uchochezi wa uasi kwa vitendo vyake hadi shambulio la Januari 6 huko bungeni. Trump ametetea matendo yake na kushutumu vurugu zilizotokea siku hiyo, lakini Wademokrati katika baraza la Senate wanasisitiza Trump lazima awajibike. Warepublican wanaweza kumshtaki Biden kwa kutaka kufuta urithi wa mtangulizi wake. Wademokrat walimshtaki Trump kwa hayo hayo miaka 4 iliyopita.
No justice, no peace.
Jitihada za kuleta usawa na haki kwa jamii ya watu wa tabaka zote hapa Marekani zinapewa kipaumbele tangu kifo cha George Floyd aliyekuwa chini ya ulinzi wa polisi mwezi Mei mwaka jana.
It was the knee on the neck of justice.
Lilikuwa ni goti la kwenye shingo ya haki na halitasahaulika. Lilichochea ufahamu wa mamilioni ya Wamarekani, na kwa maoni yangu ilikuwa alama ya mabadiliko katika mtazamo wa nchi hii kuelekea haki.
Siku ya Jumanne, Rais Biden alitia saini amri 4 za utendaji ambayo White House inasema itaendeleza usawa wa jamii wa tabaka zote kwa Wamarekani ambao wameonewa na kuachwa nyuma.
These aren't feel-good policies.
Hizi sio sera za kujisikia vizuri. Ushahidi upo wazi. Kuwekeza katika usawa ni jambo zuri kwa ukuaji wa uchumi na kunatoa ajira kwa Wamarekani wote.
Hatua za Biden zinabadilisha sera nyingi za utawala wa Trump. Aliagizia mashirika kuimarisha sheria za kupinga ubaguzi juu ya makazi yanayotolewa na serikali kuu na kumaliza matumizi ya idara ya sheria ya kutumia magereza yanayomilikiwa na watu binafsi ambayo wanaharakati wanasema yanafuata misingi ya kibaguzi. Wakati kiwango cha kufungwa kwa watu weusi kimepunguka katika miaka ya hivi karibuni, lakini bado ni zaidi ya mara 4 ya kiwango cha kufungwa kwa wazungu.
Biden pia amependekeza serikali kuu ya Marekani kushauriana vyema na makabila 574 yanayotambulika na serikali ya hapa Washington, na anataka kupambana na ubaguzi dhidi ya Wamarekani wenye asili ya Asia na wanaotoka katika visiwa vya Pacific, ubaguzi ambao umeongezeka katika siku za mwanzo za janga la corona. Abdu Shakur Abud, Sauti America.